Mambo ambayo yanaweza kutokea katika vita. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ukumbuke shetani anaanzisha vita ili kuhakikisha haufikii kusudi la Mungu katika maisha yako. Kuhakikisha haufiki katika kusudi ambalo Mungu amekuwekea. Ndio lengo la shetani, kuanzisha vita katika ulimwengu wa roho. Sasa tunaenda kuona mambo ambayo yanaweza kutokea katika vita. Mambo ambayo yanaweza kutokea katika vita ambapo unatakiwa ufikie kusudi ambalo Mungu amekuandikia. Jambo la kwanza, kukataliwa. Katika vita namna hii mara nyingi kuna kukataliwa. Unaweza ukashangaa unakataliwa na kila mtu bila sababu. Unakataliwa na jamaa na marafiki bila sababu. Unakataliwa na familia yako bila sababu, kwa sababu ya vitu ulivyobeba. Utaenda kusoma, tunaweza tukasoma tu kidogo. Mwanzo 37 mstari wa 15 mpaka 19. Ngoja tusome hapo tuone. Mwanzo 37 mstari wa 15 mpaka 19 inasema hivi: mtu mmoja akamkuta, naye alikuwa anazunguka zunguka katika nyika. Yule mtu akamuuliza akisema, unatafuta nini? Akasema, nawatafuta ndugu zangu, tafadhali uniambie mahali wanakochunga. Yule mtu akasema, wametoka hapa, maana niliwasikia wakisema twendeni Dothan. Basi Yusufu akawafuata ndugu zake, akawakuta huko Dothan. Wakamwona toka mbali, na kabla hawajakaribia wakafanya shauri juu yake ili wamuue. Wakasemezana wao kwa wao, tazama yule bwana wa ndoto anakuja. Umeona? Yusufu alikataliwa na ndugu zake kulingana na ndoto yake, kulingana na yale maono alikuwa anayaona mbele yake ambayo anaenda kutokea. Ndugu zake wakamkataa, wakamchukia, wakaanza kumwazia mabaya kupitia kile ambacho alichokuwa nacho. Kaka zake wakamwonea wivu. Alikuwa ni mtoto mdogo, alikuwa ni mtoto wa mwisho kwa baba yake, kwa mama yake, I mean. Wakamwonea wivu, wakamwonea wivu. Wanajiuliza, huyu mnaota ndoto, ngoja aje. Bwana Yesu asifiwe sana. Walimkataa, wakaamua kumdumbukiza wapi wapi, ukasome habari hizo utaona. Lakini hili ni jambo la kwanza. Usishangae kuona una ndoto kubwa ama una maono makubwa ama umeanza kupiga hatua, watu waliokuwa karibu na wewe wanaanza kukataa. Usione shida. Usishangae. Usishangae kuanza kukataliwa na ndugu wa karibu. Usishangae kuanza kukataliwa na watu wa karibu. Usishangae kuanza kukataliwa na watu wanaokuzunguka. Pale tu umeanza kupiga hatua ama pale tu ambapo umeanza kujipata na kuona mwanga fulani katika maisha yako, usishangae, kwa sababu hiyo ni vita. Shetani hafurahi kuona unafanikiwa. Shetani hafurahi kuona unapiga hatua. Shetani hafurahi kuona unaenda viwango fulani. Kwa hiyo lazima ataanzisha tu. Na ukumbuke shetani anatumia watu, hawezi kufanya kazi bila watu. Na mtu ni nafsi, nimesema. Nafsi ndio wewe. Shetani anaitumia hiyo nafsi, na Mungu pia vile vile anahitaji hiyo nafsi. Sasa ni wewe unaamua kuangukia upande gani. Nafsi yako ukiruhusu kufuatilia vitu vya duniani, taarifa za duniani, maana yake shetani atakuwa na access kubwa kukutumia. Lakini ukiwa unafuatilia taarifa, kwa sababu nafsi inakula kulingana na taarifa, inapokea taarifa, inachakata. Sasa taarifa zako zikiwa mbaya kila siku, jua tu ya kwamba nafsi ikiletewa mabaya itakubaliana nayo. Na taarifa zako zikiwa, taarifa unazozifuatilia zikiwa ni njema kila siku, jua ya kwamba